Baada ya kutokea kwa majibizano kati ya Diamond Platnumz na Harmonize weekend hii, Baba Levo ameona asiwe nyuma, amekuja kumkingia kifua Diamond Platnumz kwa kuingilia haya ambayo yanaendelea. So alichokifanya kwenye akaunti yake ya Instagram, Baba Levo ameweka ujumbe unaosomeka kwamba kila ndage huwezi kuukwepa ukweli, Lukuga ni babako, Mr. J alikukataa, Lukuga akakupokea, funga mdomo msikilize baba. Akaweka hapa chini chupa ya maziwa pamoja na kama kifaranga kinatoka kwenye yai. So kwenye caption pia ameandika ulisaidiwa mbele ya umma, nani hajui. Kwenye comments hapa kuna huyu mmoja anaitwa Molly Mtango ameandika haukuwa msaada bali biashara, na aftermarket akapewa milioni 600, so awache watu wawe na wanamtetea kuwa ni yeye alimtoa na si mahubiri kila siku. Huyu mwingine anaitwa Kuyasi ameandika ilikuwa biashara sio msaada, ndio maana kulikuwa na mkataba, msaada huna mkataba. Huyu Kimu Master ameandika lakini si mlisema ilikuwa biashara, hakuna kusaidiana jamani. Director Mims ameandika umesahau ngumi za kichwa. Mwingine ameandika unataka wakubonde tena ili utie huruma. Koba ameandika kweli kabisa, Makonde anaichukia historia isiyofutika. Huyu mwingine kaandika anaitwa Slay Zube, kwani alipinga kuwa hakusaidiwa, acheni hataki na achaneni cheni hataki ni Mondi kubaki, anatajataja tu. Anyway, alikuwa anamaanisha chenyewe hataki, so amekosea kuandika. Huyu mwingine ameandika nani alipokea milioni 600 mbwa nyie, mlidai za nini kama mlikuwa mnamsaidia? Tulieni hivyo hivyo. Huyu mmoja kaandika hapo mtajifanya hamjaona Mondi wa Zari pamejaa Harmonize, asante kwa kumpa Zari maua yake. Anyway, kwenye moja ya vijembe vya Harmonize kwa Diamond Platnumz aliiponda show ya Diamond ambayo imefanyika weekend hii pale Kijitonyama kwamba haijajaa, watu hawajatokea kwa wingi kama ambavyo kipindi kile Diamond alikuwa na Zari. So tafsiri yake ni kwamba kipindi cha Zari na Diamond, Diamond alikuwa na upepo mkubwa. Nadhani ndo alivyomaanisha hivyo. So kama ulipitwa na hii issue, ilianza pale ambapo Diamond aliwataja Harmonize, Mavoko, Mbosso, Lavalava na wengine wote ambao amewatoa. Rayvanny pia amewatoa kupitia record label yake ya Wasafi. So katika show yake, unajua ni utaratibu, msanii anaweza akapause kidogo, anaongea na mashabiki zake and then anaendelea kuimba. So moja ya vitu ambavyo alivyoongea Diamond ni kuhusiana na swala la kusema kwamba anajivunia kuwatoa Harmonize, Rayvanny, Lavalava, Mbosso, Zuchu na wengine. So Harmonize ni kitu ambacho kilimkera, ambapo kikamfanya asubuhi yake aamke na kumwandikia Diamond kwamba inatosha sasa, haiwezekani kila siku nilimtoa, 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 mpaka anaanza kujisikia vibaya. Unaona, ni kitu ambacho Harmonize akaona kama hapendezwi nacho, kila siku kutajatajwa, na akasema nilishakupatia milioni 600, kwa hiyo kama biashara iishe. And then Mondi naye akaja kujibu akisema kwamba nyinyi ni wanangu, kuna siku tutakuja tukae pamoja tu enjoy, vitu kama hivyo, kama sarcasm fulani hivi, unajua, unaweza ukaitafsiri hivyo. Harmonize naye baadaye akaja kujibu. Mwisho wa siku Diamond akanyosha mikono akasema bwana, nimeshindwa, wewe hivyo, ushindi nakupa na vitu kama hivyo. Sasa mengi yalivyoendelea huko mtandaoni, watu kujibizana hapa na pale, Baba Levo naye akaamua kuingilia hapa, akisimama upande wa bosi wake na kuandika hayo ambayo ameandika. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.